Take Over na Sister Shanniez alongside Mtu Bei.
Hello.
Hello, vipi?
Fiti.
Uko freshi?
Nashukuru.
Idi Mubarak.
Na lazim.
Idi bila mume.
Ah, mbona twala siku zote wakati tujaolewa na tulikuwa tunashiba tu.
Ah, uko na jeuri wewe. Mbona jana ulikuwa unalalamika?
Ah, kulalamika si kawaida tu, lakini sio kwamba eti chakula kishuki. Hayo ya zamani. Sasa mimi nitakufa, nitakosa kula na watoto wangu wataangaliwa na nani?
Kwanza hii issue ni ukweli ama ni kikikiki tu?
Ni issue, ni kweli.
Kwani what happened?
Sio April Fool tu. Nikaketi nikasema nimpigie simu nimwambie nina mimba. Sasa na mwenyewe anajua aliondoka January. Hata hatukuongea mambo mengi. Imagine hatukuongea mambo mengi.
Aha.
Tuliongea tu vizuri, akanipa stori za huko kwao, alafu mimi nikamwambia nina kitu nataka nikwambie.
Aha.
Ne, kitu gani? Basi mimi nimeenda hospitali nikapatikana nina mimba. Ile kitu alisema ni what? Alafu akakata simu.
Kwa sasa ni kwamba alikuwa hataki, kwamba hataki ujauzito, ama ni kwamba alikasirika, alikata simu kwa sababu alijua kwamba ulikuwa unamdanganya?
Nafikiri kwenye akili yangu nikichanganya changanya vitu kiutu uzima kidogo, najua kwamba aliondoka January, na kama aliondoka January basi kama ni mimba itakuwa aliiacha. Umeelewa eh? Inamaanisha kwamba mke na mume wakiongea na wako distance kidogo, inakuwa mnakuwa mnaiongelea ile mimba, pia inakuwa iko kwenye mazungumzo yenu, anaumwa na hivi, anasikia hivi, umeelewa eh? Lakini hatukuwahi kuongea kuhusu ujauzito mpaka April. So kwenye kichwa chake mimi nafikiri anaona mimba ni ya mtu mwingine. Kwa hivyo kama mimi niliondoka January na tumeongea hizo siku zote na hajawahi kuongelelea mimba, alafu amekuja ameniambia ana mimba, inamaanisha hiyo mimba ameishika huo huo mwezi ama mwezi huo uliopita.
Okay.
Sasa yeye kwenye akili yake ni ana mimba ya mtu mwingine.
Na baada ya hapo pengine ulimtafuta ukamwelezea kwamba ilikuwa tu prank.
Namtafuta yeye, simu yake anakuwaga nao mwenyewe, mpaka nampigia apokei, namwandikia mpaka kwenye inbox huko Facebook, namwandikia kwenye WhatsApp aka blue tick, mwisho akani block.
Kwa hivyo sasa hii hakuna mawasiliano kabisa.
Hakuna mawasiliano, hakuna nimeongea na watoto wake.
Sasa utafanyaje sasa hii? Utafanyaje sasa hii?
Watoto wake naongea nao vizuri sana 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 sana. Hata jana jioni nilikuwa naongea na msichana wake, wananipenda, tusikilizana sana. Nikawaambia ilikuwa ni prank, wakaniambia muache kwanza, kwa sababu hata sisi tukimpigia tukimwambia tunataka kuongea na wewe kuhusu Mwanaisha, yuatukatia simu.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa nikipitia comments wanasema kwamba huenda akawa alikuwa anatafuta tu sababu, na hiyo sababu ashaipata na sasa hii ndo ameamua kuchimba hivyo.
Sasa unajua hizo ni fikra za binadamu. Umeona eh? Hata kuna wengine nimeona wamesema alikuwa amekuchoka nini. Mtu hawezi kukuchoka tu Mtu Bei. Mtu amekujengea nyumba karibu 7, alafu mtu tu aseme ati mtu alikuwa amekuchoka. Kwani yeye pesa zake wazichimba alafu aje azitupe? Umeelewa eh? So kimimi kulingana na vile ninavyomjua, namjua ni mtu wa tempa. Lakini haijawahi kufikia hapo.
Take Over na Sister Shanniez alongside Mtu Bei.